Naibu Waziri wa Ujenzi Injinia Godfrey Kasekenya amewataka Watanzania kuwatumia wataalamu pindi wanapofanya shughuli zozote hususan za ujenzi, ambapo amesema wasipotumia wataalamu gharama yake itakuwa kubwa sana. Akiongelea kuhusu athari za mafuriko kwenye maeneo mbalimbali nchini, Kasekenya amesema hata pale watu wanapojenga kabla ya ujenzi wa jengo lolote ni vizuri wakaenda kwa watu wanaotoa vibali vya ujenzi, ambapo watawaambia kama wanapotaka kujenga ni eneo sahihi au sio sahihi na sio salama kujenga. Naibu Waziri amesema hayo wakati wa ugawaji wa tuzo za ujenzi na majengo Afrika Mashariki kwa mwaka 2023 EABC zilizofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo mwaka huu tuzo hizo zimeshindanisha makampuni zaidi ya 500 kwa lengo la kuongeza ushindani miongoni mwa wadau wa sekta ya ujenzi.
Sasa sisi kama serikali ambao tunasimamia sekta ya ujenzi, na sehemu kubwa nadhani mmeona wako makandarasi mbalimbali, lakini pia wazalishaji, lakini watoa huduma wa kama mnyororo mzima wa shughuli za ujenzi. Sasa kitu kimoja ambacho kinafanyika hapa ni kwamba wanatoa tuzo kwa watu ambao wamefanya vizuri kwenye maeneo yao. Kwa hiyo mmeona categories kwamba labda kuna watu ambao wanatengeneza barabara, watu ambao wanatengeneza labda vifaa vya umeme, watu ambao wanatengeneza magodoro, watu ambao yani kila kitu. Sasa hiki kinachotusaidia sisi, moja ya vitu ambavyo serikali tunavitaka ni kuwa na vifaa bora, kuwa na huduma bora, kuwa na uhandisi bora, kwa maana ya kufanya shughuli ambazo zina ubora. Sasa hizo shughuli zitafanyika hata kama wewe utakuwa mhandisi mzuri, lakini kama hukupata vifaa bora, kwa mfano ulipata cement ambayo si bora, ukapata nondo ambazo si bora, ukapata tiles ambazo si bora, huwezi ukafanya kitu kizuri. Kwa hiyo wametengeneza utaratibu ambao unawafanya hawa watu wana vigezo vyao ambao wameweka, ambavyo wanatafuta nani atakuwa mshindi. Kwa sababu gani? Kwa hiyo wanakuwa wameangalia vitu vyote, na mkumbuke tu kwamba wapi serikali tunaingia, wanawashirikisha pia wataalamu mbalimbali kutoka kwenye taasisi ama sekta mbalimbali ambazo zinashughulika na ufundi. Kwa hiyo kuna watu wa vyuo vya ardhi, kuna watu wa ERB kwa maana Engineers Registration Board, kuna watu ambao wanatoka TANESCO, kuna watu wanatoka Wizara ya Ujenzi ambao wanashiriki kuangalia nani amefanya vizuri. Kwa hiyo hii inatusaidia sisi kutoa ushindani kwa hizi taasisi ama kampuni hizi kwamba kama mimi leo sikushinda, basi leo niwe mshindi wa pili. Na sasa hivi tumefikia hatua ambayo kwa kweli tunaamini sana wataalamu wa ndani na hata sheria za manunuzi ambazo na hata tumezipitisha sasa hivi, tumeongeza sana wigo wa wataalamu. Zamani kwa mfano kuna miradi tulikuwa tunasema pengine miradi inayozidi bilioni 10 kwa mfano ya ujenzi pengine wa barabara ifanywe tu ndo na wazawa, lakini sasa hivi tumepanua sana mpaka pengine bilioni 50 iwe ni kwa ajili ya wazawa tu. Hii yote ni kwamba tumeona kwamba tumekuwa na wazawa wengi kwa maana ya Watanzania ambao wana uwezo, lakini pia tumeona hawa Watanzania wamekuwa na uwezo wa kuwa na mitaji, sio tu mitaji, lakini tunaona sasa wameshaanza kupata uzoefu kwa sababu ya miradi mingi ambayo tumekuwa nayo. Kwa hiyo wameshapata uzoefu wa kufanya hiyo miradi. Sasa kwa wananchi ambao wanafanya miradi yao ya kawaida nyumbani, yani hakuna kitu kimuhimu kwa unapofanya shughuli yoyote, usipomtumia mtaalamu ujue kuna kitu ambacho unafanya mbele ya safari inaweza kuwa ni rahisi, lakini gharama yake itakuwa ni kubwa sana. Nitoe rai, niendelee kutoa rai kwamba ndio maana kuna kitu kinaitwa utaalamu. Kama unajenga nyumba, hakikisha hiyo nyumba imesanifiwa na mtaalamu. Ni bora hata kama hatajenga, lakini ujue kuna mahali mtaalamu ametoa ushauri, kwa sababu atakusaidia sana. Na kama ulivyosema kwenye swala hili linaloendelea mafuriko, bado tunasema kabla hujajenga majengo yoyote ni vizuri sana ukaenda kwenye watu wanaotoa vibali vya kujenga. Watakwambia hapa si sahihi ama si eneo rafiki kujenga. Kwa hiyo ukijenga maeneo hayo, kimsingi ni kwamba umefuata tatizo, sio tatizo limekufuata. Lakini yako majanga ambayo ni majanga ambayo hayazuiliki. Hata hapa tulipo leo, haya majengo yako sehemu salama sana, lakini inaweza katokea janga ukashangaa majengo yanaanguka. Hiyo ni swala lingine, lakini wao ambao wanafuata majanga kwa kweli tungeshauri Hiyo tuliepuke sana, na ukienda kwa wataalamu watakwambia hapo si sawa sawa.
Tumefurahi sana siku ya leo kupata hii tuzo ya winner Outstanding Contractor Industrial Project of the Year ya mwaka 2023. Siri yetu ya kupata huu ushindi ni jitihada za kazi tulizofanya kwa ushirikiano wa timu yetu. Kwanza tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sapoti yao waliotupatia. Pili, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Kamaka Company Limited ambao ndio wenye huu mradi. Tanki Real Estate ni kampuni ambayo inadili na masuala ya real estate. Kwa sasa mradi wetu ambao ndio tunaita Pioneer Project ni hii Modern Industrial Park. Tunashughulika na uuzaji wa viwanja ambavyo vimepimwa katika kongani ya viwanda vya kisasa. Mradi unapatikana Mlandizi, kata ya Disunyara. Mradi wetu ni mkubwa sana na ni mzuri sana. Mradi una ekari 1077. Upo kilomita 7 kutokea barabara ya Morogoro Road, ambapo ni also kilomita 71.5 kutoka mji wa Dar es Salaam. Eneo lile ni kubwa sana na ni zuri na limeshagawanywa katika viwanda vikubwa, vya kati na vidogo, na tumeshaanza kuingia katika mchakato wa kutafuta wateja. Wawekezaji wanakuja, wanaangalia, na wao kuna walioingia tayari na kuna wengine ambao wanaendelea kuingia kwenye kununua huu mradi. Tuzo hii inazidi kututia nguvu sisi kwenye utafutaji wa wawekezaji. Swala la kutafuta wawekezaji ni ngumu sana, sio kama kuuza viwanja vya kawaida, ni mpaka umpate mwekezaji apate kuelewa, na kwa sababu sasa hivi tuko kwenye kongani ya kisasa, mara nyingi wawekezaji wakija wanaonyeshwa maeneo ambayo hayana huduma zozote. Kongani yetu ni ya kisasa na ina huduma zote, maji yanapatikana pale pamoja na umeme pia. Umeme tunaingiza megawati 54 na pia serikali inatusaidia. Kwa jitihada za serikali tutapata megawati 400, lakini kwa awamu ndogo ndogo. Kwa hiyo mpaka tutakapokuja kumaliza tutakuwa na megawati zaidi ya 400. Kwa hiyo kwa swala kama hili ukiweza kuzungumza na mwekezaji na akajua kwamba hatupata shida yoyote, eneo liko vizuri sana, limejengewa ukuta, eneo lote la ekari 1077.